Babe, Diani ni nini ngumu?
Yaani wewe na 23 umekuta umefika 40.
Diani una struggle, hebu niambie, Diani una struggle wapi? Diani unalala maskini unaamka tajiri mama. Utafikiria life ni hivyo. Mimi nilitoka Nairobi nilikuja Diani na mabidii. Nilikuwa nafungua salon 6 mama. Niliambiwa utachoka tu na ni ukweli nilichoka.
We, Fefe, hebu nikwambie kitu, mi mzungu wangu alinitoa village kwenye hata huwezi ku expect.
Mm.
Alafu nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaishi Ndiani, alikuwa hata unaona hapa mahali kwa hii kuna saluni ya hii kulikuwa kunaitangwa aje Imbiza.
Mm. Ona Jacinta, wewe kuja Diani kwa sababu unakuja tu vacation, lakini ukikuja Diani kuishi unaweza jikuta nani Betty, unajua Carol, unajua Diani unaweza amka asubuhi like mimi nilikuwanga nikitaka dina nzuri, I don't struggle, I don't struggle.
Eh,
Natoka tu napatana na mzungu ananipeleka dina, tunaenda Wasini, yani unajikuta uko high. That's what I'm trying to say. Unaweza kuwa high from morning.
ndio nakwambia kila bahati ya mtu ni tofauti.
Yes, hebu waambie hawa.
Mimi mzungu wangu alinitoa reserve na venye nilipata mimba akakuja akaenda akakuja akarudi kwao ng'ambo. Mpaka hata kuna mtu alikuwa ananiuliza, hata siwezi kusema, naweza sema tu jina yake ni Bella, siwezi elezea mambo mingi juu sitaki. Akaniuliza, wewe uko na mimba, mzungu hata anapotea hivi hivi hakuoni. Sijui mimi sija hata zaa mtoto na yeye ananitreat kama mayai. Aya, ikafika mahali mi nikakuja nika move into Europe. Alafu yeye akaanza kuturutiwa na hiyo mwenye alikuwa amemtreat kama mayai, akateseka. Huyo mama aliteseka kunishida. Nikamuuliza, what happened tu mwenye alikuwa anakutreat kama mayai venye ulikuwa unaniongelesha, unaona? Nakwambia, but mi venye nilimove in huku mambo ilibadilika. Mwenye alikuwa ananitetea kila kitu ananinini kila ilikuja ikachange. Sikubaliwi kufanya kazi, sikubaliwi hata kufanya nini, na natakika tu kukaa nyumbani. Mi nikamwacha tu hivyo hivyo na nikaanza kazi nikafanya, na leo hii nani ananipembeleza tangu nimwache miaka 11 ilisha, nani ananipembeleza mpaka leo nirudi?
Yeye, yeye.
Ni yeye.
Mm. Kabisa. Diani mam, unaweza amka asubuhi unalewa, mchana unalewa, unajikuta umefika 30 years na ulikuwa 20 years.
Mhm.
I swear. Alafu wazungu wengi wamekata.
Uko 20 umejikuta 30 years.
Wazungu wamekata. Aki sikudanganyi. Mimi niliingia Diani na wasichana wenye wako 20 years.
Nakuelewa mami.
Sahii wako 30 years. Wanang'ang'ana sahii kuzaa. Wazungu kumbe walikatwa. Mtu anadiscover bwanake alikatwa, alifanyiwa vasectomy. Haezi zaa.
But Fefe, unakumbuka nilikwambia kitu kwa life yangu. Wazungu siku hizi wanajua wasichana wanadanganya. Atakuja akuulize, unakumbuka?
Tunataka kulewa, we are 30 already.
Anakuja anawaambia, unapenda mtoto.
Nakumbuka.
Wanajua what we like to hear. Unataka mtoto? Ah, pia mimi ninataka. Sahii mtu alikatwa kabla hata atoke nyumbani amekuja.
Aki walai. Mimi nilisema Diani enda kama umeshazaa.
But unakumbuka kuna kitu nilisema kwa life yako, hiyo story.
Hmm.
Tafadhali google life zako utaona. Nishaambia watu, mtu anakuja alifungwa kitambo.
Nitaitafuta nitaipost. Guys, ukitafuta mzungu zaanga kwanza ukujenge na mzungu kwa mzungu kama uko na mtoto. Mzungu alikata una wasting all your years kwa mzungu kwa mzungu kwa mzungu. Mimi guys, wale wasichana tuliingia nao Diani, wale wenye walikuwa 20 years hawana watoto, wamekuja kudiscover sahii wanataka watoto, sahii wako 30, 33, 31, 30 whatever. Mm?
Alafu kuna hawa pia niliwaambia kwanza, ukipata mzungu mwenye ako reluctant juu ya watoto,
Sahii ndio wanang'ang'ana kuzaa, mzungu alikatwa. Mm.
ukipata mzungu mwenye ako reluctant juu ya watoto, think twice. Juu kuna wengi wao, kama sahii upatane na mzungu, mmepatana sahii kwa any dating app, akwambia nataka kukuja Kenya, I've fallen in love with you. Amka darasa. Huyo alikuwa na mipango zake za kitambo kukuja Kenya
Guys, mimi nitawaambia tu ukweli. Kuna demu anasema, mimi niko 30 years nataka kulewa. Guys, it's not a joke. Diani ukitaka tu kama unataka tu yani Diani ni mahali utaingia. Walai kama unataka tu utakwanga tu naamka asubuhi, umelewa, umevaa uto tubikini, unashtukia mchana mumeenda sijui wapi, umezunguka.
kwa raha zako.
Yani Diani unaweza zungukanga hivi guys.
Unakuja kushtuka, si mmesema mko 30, mtashtuka mko 45, mmefika menopause.
Alafu waambie Fefa, kuna ule mwingine atakuja hapa akuja kwambia
Yaani ni kwa raha. Yaani ni kwa raha walai.
kuna huyu mwingine atakuja kwambie akwambie ukimwambia uko utaki watoto sijui nini akwambia aha. Ama kuna mwingine anakuja na story ya "I need somebody who want children, nataka watatu watatu", ama amekwambia I've fallen in love with you within one month, 2 months, nakuja Kenya kukutembelea. Huyu alikuwa na plan zake since
Mm, za kukuja.
sahii amepata tu kuma ya bure, anakuja ku Kudigidish.
Oh, haya. Kuna huyu anasema ati tuonje raha bana na tupate ya fees. Let me talk about this, guys. Sahii nataka kuongea bila uoga. Hebu nijiweke hapa nikuwe katikati mnisikize. Wenye mnataka pesa ya fees, pesa ya fees iko. Pesa ya fees iko, but acha nifanye hivi. Acha nijiweke hapo hivyo. Yeah. Pesa ya school fees iko, lakini mama, acha nikwambie mam, si mmoja atakupatia pesa ya fees. Wale wazungu wa kusettle nao siku hizi hawako. So kasusu kako ndo katatoa hiyo fee. Yeah. Mi nitawaambia tu ukweli. Si mnataka tu ya fee. Mzungu anakuambia how much for one week with you?
At least
Pesa ngapi one week? Mama, one week huyo mmoja atakupatia pesa fulani, ushazoea pesa. Alafu unajua kuna hii tabia, nimwambia Diani ni mahali pa starehe. Kuna hii tabia, ukishaona nimepata 100K kwa huyu mzungu, aurudi kwenu, unabaki Diani, una rent. Unatafuta tena mwingine wa 100K. Na hiyo 100K ulikuanga hauna. Badala useme nishapata 100K, yani iko addictive. Ukishaanza kupata pesa za wazungu autosheki, unakuwa addicted to that money.
Bad location.
Unakuwa addicted. Sasa utapata mzungu wa one week, mama. Huyo mzungu atakuja next year, atakuja after 2 years. Hapa katikati uko na wazungu wengine, uko na wazungu wengine, kasusu kako kataongea.
Ah, ah.
Lakini uzuri wazungu wengi walali na kasusu, wengine tu wanalala na mtu. Kuna mzungu unaweza kaa naye hata kuna siku kasusu inafanya kazi, lakini mdomo yako
Wanaogopa pia, most of them wanaogopa pia, to be honest.
utapata infection huku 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 huku. Guys, zile akili mmetupea huku, heri kasusu kaumia.
But kuna pia wazungu wenye wanaogopa hata mambo ya kasusu. Kwanza akinotice we ni mtu wa kupeana haraka, hata chill, hata kubali.
Kuna wazungu wengine hata wataki hiyo kasusu yako. Kwanza wazungu wazee hawana nguvu na kasusu yako, mdomo yako ndio itafanya kazi. Eh? Sasa nyinyi kaeni tu hapo ati kasusu kasusu. Wazungu wengi wale wazee wana ninio, hata afadhali
Kasusu wenye unaisema kasusu.
haya. Nyinyi semeni tu ati Diani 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 we Diani, ukifika pata pesa jiinvest, watu wangu. Diani ukifika pata pesa, tumia mama yako, mama yako afungue biashara ya ninio ya duka Oshago. Tumia sister yako anunue, zote zikuwe under you. Wewe ndio unapata do. Alafu focus. Focus, lakini kusema ati kasusu itafanya kazi, kasusu itafanya kazi, we Diani ni pazuri pa vacation, guys. Diani ni place poa ya vacation, lakini yenye wasichana wanakuja wanajitupa wote Diani, wanajitupa, mnakuwa cheap, mnakuwa cheap. Wazungu mtu hata kama kitambo mzungu alikuwa anakuinvestia kabla hata aombe kasusu, sasa anaanza na kasusu, anaanza na kasusu kwanza, kwa sababu anajua ukikataa ya wamechanuka, anajua ukikataa kuna mwingine pale mwenye amelala njaa. Wao ukikataa, kuna mwenye amelala njaa tu anasema mimi nikipata tu huyo mzungu hata mwenye atani host tu, that's okay with me. Do you get my point?
But Fefa, hebu niseme kitu, mi I don't know what happened.
Yeah.
Kenya, wanawake wa Kenya wamechomea hata wa country zingine wa Africans, hata wamechomea wa Nigeria, wa South Africa.
Yes. Tena mwanaume
Kwanza siku hizi mzungu anataka kukuleta majuu, asikie we ni Mkenya, we unaogopa kama hata kifanduro ugo sijui niseme aje.
wakwende huko
Kenya tunaogopwa kama sijui nini. Mi kama sahii hapa naishi upate hata mzungu before it was not wanasema Kenyans we don't marry for love, we say we marry for what you want to do.
wanasemanga ati Kenya ni free. Hawa wazungu wakwende huko.
Sijui Kenya tulikosea nani? He.
Wazungu ndo wako na tabia mbaya, si Kenyans, hata Nigerians pia wako the same same, hata Ugandans.
Si ndio nasema, but Kenya tunaogopa kushinda hata wa Nigeria ama wa Afrika wengine.
Wazungu ndo wako na tabia mbaya.
We, mi naongea kama sahii inji yenye niko si venye nikisikia saa ingine nasikianga stori za Wakenya ikiongelewa na zungu nashindwa, ama really ya Kenya, hata vitu zingine nasikia mi mwenyewe sijui, mpaka naenda kufanya research sijui hapa ni ukweli.
Anyway guys, hatutaki kuwaogopesha. Mimi naweza sema tu Diani, go when you are smart. Mimi nimependa siku hizi guys, siku hizi wasichana wameinvest. Me I swear. This time sijakuja na chai ati msichana sijui amefulizwa. Sahii wasichana wamekuja, mam, tumeinvest. What do we do? What do we, ati sasa mnataka tu tayari kwenda maandamano. Nakuwa tu tayari kwenda maandamano. Wacha niwaambie. Diani, wazungu si ati ni guys. Ukijua tu what you want. Mzungu mbaya akishakuja akaanza aanze kukwambia sijui nini nini, mwambie bye bye. I don't need you baba. Ba, papa.
And waavoid hao Makenya kimbo.
Eh, mkiwa avoid watarudi line, but if you are too available why?
Muavoid Kenya kimbos.
Watawatest. Nyinyi hata kama wanasema mnapenda pesa, ekeni pesa mbele, mwambie after all kama si pesa siwezi enda kwa na mzee kama wewe. Aki si uongo. Musiwa yani mi I don't know. Hawa watu wamedharau sana wasichana, tena wanaenda sana wadogo. Anakwambia ati you are 30 years, ho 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 ho, too old. Too old for me.
That's too old. Na mwenye anakwambia hivyo mwenyewe ako 50 plus.
Too old for me. Sasa wewe ambia tu huyo mbaba, listen, mimi I'm an African woman, I'm very hardworking. If you want something to do with me, nijenge kibiashara ikuwe yangu mimi na wewe. Usiseme ati yako peke yako. Ukisema yako peke yako mzungu atakusaidia. Mwambie mimi nataka tufanye biashara mimi na wewe. Sitakuwa na kuomba kila siku. Mwambie sitakuwa na kuomba. Akikwambia biashara gani, wewe fikiria nini unataka. Kama unataka gari, wewe mwambie mimi nataka tufanye kazi ya taksi. Kumbe unataka gari kimpango. Hatuombagi gari tu ati nipatie gari, ati nataka tu gari. No. Ati umepata mzungu leo, ati hey baby, will you buy for me a car? Will you buy for me nini? Usemi hivyo. Na hiyo kitu imesaidia sana wasichana wengi. Mimi sahii wasichana wamekuja kuniambia Favor, aki God bless you. Sahii tumeinvest na mzungu wangu, lakini sasa mzungu imagine mzungu anakuja November, anakwambia what do we do? Unaambia baby tufanye Airbnb. Kwanza Airbnb yangu imesaidia wasichana wengi. Wameambia wazungu wao wafanye Airbnb sana. So mzungu anakuja na hii kitu imesaidia guys. Na mimi kuanzia sahii ni consultation guys, sahii ni fee. Labda hapa kwa live. Sahii consultation Betty, mtu akitaka sahii consultation, sahii ni fee 500. Ndio nikupatia ideas.
Nasikia mamake.
Watu wanakuja hapa wananiambia Favored, aki nimepata mzungu wangu nifanye aje? Namwambia mam, ambia mzungu wako vile mnakujanga huku vacation, mu rent tu Airbnb mfurnish. Alafu mtakuwa mnakaa kwa Airbnb zenu na hata yeye akikuja vacation hatakuwa anatumia pesa. Sasa demo amwambia mzungu November, December, Januari, mzungu ashamnunulia gari akijua hii gari ni yao ya biashara. Mzungu ashamfungulia Airbnb sita, amezifurnish zote. Hiyo ni November. Guys, mnasikia? Ama nimehang?
Tunasikia mamake.
Okay. Naona nilikuwa naona kuna kitu natembea. Sasa sahii mzungu akili imechanuka. Unajua guys, wacheni niwaambie kitu moja. Betty anaweza akaniambia kama anadanganya. Mzungu akikuja, anakujanga akikuwa amekuona wewe. Akishamaliza 3 months, ashaonaona kila mahali, akili zikamfunguka mzungu. Mzungu akasema, "No, I want my money back.
Ukweli.
I don't want you, I want my money back." Lakini ashakufungulia my Airbnb zako. Ashakufungulia. Sasa mnaanza kung'ang'ana tugawane hii mali.
Mi amenifungulia kitu niambie you want your money back. Nitakwambia enda utafute hiyo pesa kwenye ulieka. Ulinipea mimi.
Yeah. So guys, hii consultation, if you want this consultation, mimi namba yangu nimeandika hapo only for booking Airbnb. Lakini mtu anachukua namba anasema Favor, I want to book Airbnb. Namwambia okay. Si tushaanza kuongea. Alafu ananiambia haki Favor, nataka tu unisaidie. Imagine mzungu wangu anakuja kesho. Sasa na tunataka Favor nianze wewe umenidanganya unataka kubook Airbnb alafu unataka consultation.
Hapana, hiyo ni mambo mengine pia.
Siku hizi sasa imagine mtu nimeandika pale for only booking.
Anafanya namba nini yangu inakuwa
Booking is booking for business, consultation is consultation.
Yes. Consultation, ukitaka kujua mambo ya mzungu, sijui unataka kujua biashara gani, ama mzungu anasema anataka mali yake, sijui nini nini. You for me to talk to you 500. Sasa hakuna cha bure. Hii TikTok ni pesa tunatafuta.
Eh, watafusiria ya English waambie you English talk BNB different
Yes, with the advice za mzungu. Eh? Guys, watu wameingia hiyo kwa Airbnb. Watu wameingia kwa Airbnb, kila mtu mzungu. Na si kila mzungu namwambia Airbnb. Si kila kama huyu ulimwambia Airbnb, huyu mwingine usimwambie Airbnb, mwambie baby, every time you come to Africa huwa tunakomboa gari.
Hapana, si
Hebu piga hesabu tunakomboanga gari, tunalipanga pesa ngapi?
Unajaribu kumwonyesha the sense ya kila siku kukomboa gari ni pesa nyingi kushinda mkikomboa per month or for
Ati buy for me a car baby, ati buy for me a plot, buy for me a beachfront, buy for me what? Mzungu atakutoroka, atajua ni gold digger. Lakini ukimwambia hii ni yangu mimi na wewe, alafu unahakikisha kwanza the first one month you have a joint account, unawekaweka huku na huku, huyo mzungu kukutoka ni ngumu. Mzungu mwenye amekuinvestia, mwenye amejua jasho yake imeenda kwako, kukutoka ni ngumu guys. Akishaenda kule, akishachanuliwa na wasichana wengine, ndo anakuja kuambia I don't want you, I want somebody else. Eh? Na hii mambo ya kukimbiza wazungu oshago, nimeshinda nikiwaambia acheni kukimbiza wazungu wenu oshago. Wewe Mungu amekuokoa, ulikuwa kwa mashida shida, umeshang'oa mzungu, ushakimbia ushapeleka mzungu oshago. Alafu mzungu akikuacha akichukua mtoto wa jirani unasema ati nilirogwa. Kuna kurogwa. Wazungu wanasemanga my eyes looky looky, my eyes looky looky, I know what my eyes want. Sasa naomba nilale, nimeshukuru sana for today. Okay guys, Jimmy Bazua anataka kulala, namba yake ndio hiyo. Kama kuna mtu azamtumia tu ninio soda, maziwa kabla aende. Namba yake ndio hiyo. Maziwa, soda, everything, tumieni huyo mgonjwa wetu huyo.